Ninakushukuru Baba yetu muda huu wa jioni. Ninasema asante na shukrani Baba yetu muda huu ambao nimesimama ili niweze kuzungumza na walio wako. Baba, shusha nguvu za Roho Mtakatifu ndani yangu, ninene kama vile wewe Mungu ulikwenda kuyaandaa. Asante kwa maana utatenda na utajibu, ni katika jina la Yesu Kristo aliye hai, amen. Jioni ya leo ndugu yangu mpendwa, nimekuja kwako tena ili tuweze kuzungumza maneno ya Mungu katika safari ya kwenda mbinguni. Tutalipata neno hili katika Zaburi ya 52. Inasema habari za Daudi. Wakati Daudi alipokuwa ulimwengu, Mungu akaweka ndani yake nguvu za ajabu, lakini walionaye hawakukubali wala kumpenda. Ndio maana Zaburi hii imekwenda kuandikwa. Ikaandikwa kufuatana na matatizo aliyokumbana nayo Daudi hapa duniani, na kwa leo ni kwetu sisi ambao tuko hai. Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma katika jina la Yesu Kristo. Kwa nini kujisifia uovu, ewe jambari? Wema wa Mungu upo siku zote. Ulimi wako wadunga madhara kama wembe mkali. Ewe mwenye hila, umependa mabaya kuliko mema, na uongo kuliko kusema ukweli. Amena. Jina la Bwana libarikiwe, ndugu yangu mpendwa. Jina la Bwana litukuzwe jioni ya leo. Neno linasema ya kwamba kudunga madhara. Kinywa chako kinalinganishwa na wembe mkali. Kinywa chako kimesemwa ya kwamba kinalinganishwa na wembe mkali. Mambo ya kudunga watu wengi wanajua. Watungaji wa nyimbo wanajua jinsi wanapodunga nyimbo duniani, na watu wanaposikiliza nyimbo wanafurahia. Lakini hapa inasema ya kwamba neno, kinywa chako wewe kinadunga madhara. Kinywa chako kinadunga madhara kama vile wembe mkali. Bwana Yesu aturumie. Wewe mwenyewe ni shahidi wa kinywa chako. Unadunga nini kwa ajili ya wandugu zako? Watu wengi wana maisha ya kudunga-dunga. Wanapoona mwenzake ameibuka, amebarikiwa na Mungu, hapo hapo anamwazia sasa, huyu kulikoni mimi ni mshushi nitafanya hivi. Anadunga neno la uongo, neno la uchonganishi, ili ndugu yake adhararike duniani. Lakini utamtambua huyu ni Mkristo. Siku ya Jumapili anakunguta Biblia na anakwenda kanisani. Lakini mwenzake atakapokuwa na kipaji kizuri, kipawa kizuri, kwake amechukia. Kwake ni kosa. Ndio maana Zaburi hii imekwenda kuandikwa. Matatizo Daudi alikumbana nayo huku duniani tulipokuwa. Kipindi cha Daudi alikumbana na shida ya ajabu sana. Alitafutwa auawe. Kwa maana ndani yake mumeibuka kipaji cha ajabu. Na kipindi kile Waisraeli walionewa sana na Wafilisti. Lakini Mungu kama Mungu akaibuka ndani ya Daudi. Akampa kipaji cha kukosa kuogopa. Akasema mimi nitakwenda kumuua yule Mfilisti. Taifa la Mungu kwa nini alitukane? Taifa la Mungu akahuzunika ndani ya moyo wake. Na ndivyo na wewe mtu wa Mungu unafaa kuhuzunikia dhambi. Wewe mtu wa Mungu una mambo mengi ya kudunga ama ya kubuni. Hapana kubunia wenzako maneno yasiyofaa. Atakaposikia ndugu yako neno hilo kwamba fulani amedunga neno hili, umeharibisha ndugu yako kiroho. Atakapokuona urafiki wako na wewe umekwenda kutenganishwa, anakukimbia kila mara, aseme ule aweze kufanya urafiki na mimi, ana ule ndani yake ni mtu wa uongo, anabunibuni maneno ya uongo. Kwa nini ndugu yangu unajitaabisha? Unadanganyika na nini? Unadanganyika na nini ambacho wewe haujaona duniani? Tulipokuwa Afrika kule tukadhani ya kwamba tukifika hapa Marekani sisi hatutakwenda kuona udongo wala kuona miti wala kuona makaburi. Lakini tulipofika hapa tuliona udongo, tukaona miti, tukaona makaburi.
Kila wakati watu wanafariki. Macho yako yanaona kila wakati, lakini kinywa chako kinavuruga watu kila wakati, kila wakati, kila wakati. Ndugu mpendwa, una safari ya kwenda mbinguni. Una safari ya kwenda mbinguni. Kama unaona kama hapa duniani kuna raha, hapa duniani hakukwake raha. Raha hapa duniani yalinganishwa na ua la kondeni. Uchanua asubuhi, jioni unyauka. Ndio maisha yetu yalivyo, ndugu yangu. Acha kudungia ndugu zako madhara. Acha ubunifu wa dhambi. Buni miradi, umefika Marekani tayari. Ubuni miradi. Unakusanya ndugu zako, wanawake wenzako au wanaume wenzako, unaanza kuwaambia jinsi mtabuni. Tubuni nini ili tuendeleze nchi yetu ya Kongo? Tubuni miradi gani tuendeleze nchi yetu? Tubuni nini ili watoto wetu wasome? Hayo ndo Mungu alikuachia. Akasema ya kwamba enendeni duniani mkawafanye watu wangu kuwa watu wangu na kuwabatiza kwa Roho Mtakatifu. Hivyo ndivyo agizo ya Mungu uliachiwa, au kuachiwa kinywa chako kudunga madhara kila wakati. Kwenye makampani kunapita mambo mengi mengi ya kuhuzunisha. Wewe ulioniona, utakaponiona usikilize neno la Mungu. Mwenzako manager akimpenda tu, wala supervisor akimpenda tu, ndani yako mnaibuka kitu ya kwamba ule basi unadunga maneno yasiyofaa kwa ndugu yako. Unadunga ili upate faida gani? Lakini ujue ya kwamba ukidunga neno kwa ndugu yako la uongo wala la hasira, ukifa hautafika mbinguni. Mungu akikuita hautaingia katika lango la mbinguni, ndugu yangu. Lakini ningekusia kwamba kinywa chako kiwe kile cha kubariki, cha kubariki watu wenzako. Ndo hali ya Mungu aliyetuachia hapa duniani. Popote ulipo, unashauri watu. Unashauri watu katika safari, katika majamaa. Ndo kazi yako Mungu alikuachia. Usome Zaburi ya 52 sura ya mstari wake wa kwanza na kushuka. Neno hili utalipata mahali pale. Ndugu mpendwa, rafiki, unataka nini kwa ndugu yako? Hapa duniani hakuna raha. Raha yetu ni mfinyo ya hapa duniani. Mbinguni kuna raha ambayo isiyo na kikomo wala mwisho. Ya mbinguni inaendelea miaka yote, miaka yote. Watakatifu watakwenda kujuana mbinguni. Kwa nini usumbue sumbue wenzako? Anapoibuka kidogo, ule sio kwa bure. Anapozaa watoto, ule sio kwa bure. Watoto wakisoma, maana wewe kinywa chako tu ni kudunga dunga madhara tu, lakini utapata jibu yako siku moja. Utapata. Kama kinywa chako kinalinganishwa na wembe mkali, sawa, lakini siku moja itafika. Siku ya mwisho ipo, hautaweza kusema. Na kila chote mwanadamu anakifanya hapa duniani ndicho kinakwenda kumtangulia katika safari ya kwenda mbinguni. Na kuambia ndugu yangu, endelea kuwa na hali nzuri. Wewe ni Mkristo, wewe umeachiwa Roho Mtakatifu, ni mwalimu aliye ndani yako kila wakati, kila wakati. Ukisema mbaya, Roho Mtakatifu anafika. Eh Bwana, usiseme hivi. Anakushauri muda wowote ule, lakini kama huna Roho Mtakatifu mshauri. Fanya bidii yote uombe Roho Mtakatifu. Maana tumekuja hapa Marekani ili tuje kufanywa upya. Sio upya wa kubunibuni tena mambo ile ya Afrika. Mwenzako afanye hivi kwako ni vibaya. Mwenzako afanye hivi kwako ni kero. Ndugu yangu, utakwenda wapi? Muda wetu ni mfinyu. Muda wetu ni mchache hapa duniani. Asante kwa maana neno hili litakufikia. Ni katika jina la Yesu Kristo. Amen.